Kajala kama Mama Burna Boy sasa hivi kwa vile ambavyo Harmonize ameamua kufanya na anamchukulia hivyo. Inawezekana pia urafiki wa Harmonize pamoja na Burna Boy umepelekea yeye kutamani pia mtu wa karibu yake, kama sio mama mzazi basi mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano yake kuweza kuwa meneja wake. Hii anaizungumza pia Harmonize mwenyewe na mara kadhaa pia tumekuwa tukisikia akifanya hivyo. Imekaa kaa vipi? Hii inaitwa Hot Chamber. We pia nitatamani kuona mawazo yako juu ya hiki ambacho anakifanya Harmonize. Mara ya mwisho bwana, mimi nilisikia Harmonize alizungumza pia wakati yuko na Sala, Alisema yule dada yake Sala yule ambaye alikuwa ndo mwanamke wake ambaye aliachana naye kwamba dada yake atakuwa ndio meneja wake yule international manager, yani meneja ambaye atakuwa anapambania show zake za nje huko. Kwa hiyo Harmonize ni kama amekuwa na wish na kutamani muda mrefu kuwa na meneja ambaye anatoka karibu yake, yani sijui hawa ndo wanaweza wasimuingize chaka, sijajua anawazaga nini, lakini huenda pia urafiki wake yeye na Burna Boy umepelekea kutamani, kwa sababu Burna Boy mama yake mzazi ndiyo meneja wake ambaye anashughulikia mambo yake yote, na umekuwa unaona pia Burna Boy ambavyo anafanikiwa kupitia show zake na muziki pia. Lakini kwenye mahusiano ni tofauti hamo, kwa sababu unajua kuna leo kuna kesho, so kuna kuachana bwana. Itakuwa vipi mkigombana kwenye mahusiano? Sasa hii pia nafikiri inaweza kusaidia kwa Harmonize kutokuwa na tabia za kuchiti pia, cause kila show yake itabidi aende na Kajala meneja yake huyu hapa. Kwa hiyo zile longolongo zile za kwenda kwenye shows afu nakutana na bebezi mnasababisha majambo zitakuwa ngumu kidogo, kwa sababu itabidi awe na meneja yake all that time, au vipi? Nafikiri kuna namna ambavyo inabidi amwaminishe Kajala kwa kuzunguka naye kwenye show zake zote. Itakuwa vipi pale ambapo atatoka kwenye show alafu akute meneja wake hayupo, yani kama amemzunguka hivi. Nakata stimu hii hapa hii. Nilikuwa mimi najaribu tu kuchagiza hapa, lakini nikurudishe kwenye story. Wataalamu wanasema back in the story. Hapa nitakupa kitu ambacho amekizungumza Harmonize na kuonyesha official kwamba Kajala ndo mwanamke ambaye atakuwa anamchukulia mtonyolee pale ambapo atakuwa ameshamaliza kufanya show zake. DJ7 ambaye ndo meneja wake official aliuliza kitu hapa. Sasa jibu la Harmonize ndio limeelewesha hapa. Nikusomea alafu nitakuelewesha basi, ili mradi tusichukuliane time au vipi. Harmonize TZ amejibu kwamba alikuwa anamjibu 7 ambaye ni DJ wake. Anasema umenielewa mzee wangu, mama Burna Boy vipi? Yaani Kajala sasa hivi anaitwa Mama Burna Boy au vipi? Alafu anaandika mwanamke imara akisimama imara nyuma yako haina kufeli, vindo vingi, mama ndo atadili na promoters au vipi? Yaani Kajala ndo atakuwa anachukua hela na kila kitu, sijui unaelewa. Alafu anajikatia fungu lake, anampa Harmonize fungu lake, si meneja hivyo. Yani cha nyumbani cha nyumbani tu, hatari hapa hii. Sasa anasema hivyo kwamba yani alichokuwa anatoa mfano ni kwamba unamwona vipi Mama Burna Boy kwa vile ambavyo anampambania mwanawake. Ndio maana akasema mwanamke imara kama anasimama nyuma yako hakuna kufeli hata siku moja, yani hamwezi kufeli. Hapa chini anasema na kukusanya anasema huyu ndio atadili na promoters na kukusanya vibunda, yani hela zote atazikusanya Kajala. Hapa chini anasema nadhani ushajua wapi kwa kuchukua mpunga wako baada ya show, bila shaka hutonisumbua tena. Kwa hiyo alikuwa anamwambia 7 hapa kwamba baada ya show kama DJ yake official ashajua kwamba hela yake atakuwa anachukua kwa nani, na maana 7 atakuwa analipa pia na Kajala baada ya show, sio kumsumbua tena Harmonize kwamba bro pesa na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo sasa hivi 7 atadili na promoter au na meneja wake huyu hapa. Sasa unajua pia mashemeji, kama Kajala atamtendea vibaya 7 atasema da, huyu bosi wa sasa hivi mchongo sana huyu. Harmonize alikuwa ananipa kifungu, lakini meneja sasa hivi kama anakata hivi. Hebu nifahamishe pia au zungumza pia na mimi kupitia sehemu ya maoni hapo down juu ya hili hapa ambalo amelizungumza Kajala kuwa na Harmonize kuthibitisha kwamba mpunga wote atachukua Kajala. Una maoni gani juu ya hiki ambacho ameweza kuzungumza Harmonize? Kama kuna namna ambavyo tunaweza tukaenda nacho sawa pia, basi mimi nafurahi na nitafurahishwa pia na shout out kibao pia kwa kwamba ambao unaitazama Hot Chamber kutokea sehemu yoyote sasa hii hapa. Lakini pia fahamu huyu ndo meneja wetu mpya sasa hivi na ma DJ na watu wote sasa hivi ukitaka kufanya booking unapiga simu moja kwa moja kwa Kajala TZA, alafu yeye ndo atakufahamisha bei zote zinaenda vipi. Hasa Harmonize utaweza kuvumilia zile simu kweli za wakurungwa kupiga kwa Kajala kwa ajili ya kutaka kujua show au mambo ya email pale una book kwa kutumia email sawa. Okay, ina sound hiyo hapo hiyo. Meneja inabidi kuna time asafiri peke yake kwa ajili ya kufuatilia shows nje huko. Si unajua zile. Sawa Harmonize, congratulations pia kwa maamuzi ambayo umeamua kuyafanya bro, wachache sana. Chibu, unafikiria nini bro upande wa pili huko?
Badilishia meneja. Mimi ni Samba, see you next time.